Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu basi kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yetu, channel pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kukufundisha kwa matukio mengi ambayo yanakuwa yana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, yana make headline ama kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi. Of course mambo ni mengi ambayo yametokea na yanaongelewa zaidi, lakini issue kubwa ambayo inazidi kutrend na imekuwa ikitrend tangu wiki hii hapa kuanza ni kuhusiana na birthday ya Tiffah. Na sio wiki hii tu bali hata wiki ile iliyopita. Hii yote ni kwa sababu ya birthday ya Tiffah, mara ya Dylan. Yaani watoto wa Diamond nao wameanza kushika ustaa kwa kasi kama baba yao, lakini vile vile kama mama yao Zari the Boss Lady. Of course watu wengi sana wanasema kwamba hawa watoto watakuwa masuperstar, especially Tiffah, kwa sababu ya malezi ama vile ambavyo mazingira anayolelewa na mama yake na baba yake, jinsi wanavyomtreat vizuri, lakini na kumfundisha mambo tangu anapokuwa udogo. Kuna siku nilisema kwamba hakuna kitu kizuri kama kuangalia kipaji cha mtoto wako ama kuangalia mtoto wako ana nini tangu ule udogo wake, ili kadri anavyozidi kukua ujue kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anahitaji kuvipalilia ikiwa mapema kabisa, ili mtoto wangu aweze kuenjoy huko mbeleni, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufuatisha kile kitu ambacho mtoto anakipenda. Well, sasa mtoto wa Zari ambaye ni Tiffah mkuu, ambaye ni mtoto mkubwa kwa Diamond Platnumz, anazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kwamba si tunajua birthday yake ilikuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8, I mean tarehe 6 ya mwezi wa 8, lakini kumbe mambo yanazidi kuendelea especially katika peji za hawa bibi yake pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Sasa kubwa zaidi ambalo limetokea ni kwamba Zari amekuwa na posti, ana comment mara kwa mara katika posti hizo za wakwe zake wa zamani, namzungumzia Mama Dangote pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Guess what I say? Mimi sielewi. Najua kuna watu ambao wanajiuliza kwamba hivi Zari anaweza akawa ndo mke mtarajiwa wa Diamond ama ni vipi? Kwa sababu nowadays amekuwa huru sana kufanya chochote kwa hii familia ya Diamond Platnumz, lakini pia watu walikuwa wanasubiri kwamba je, anaweza akazungumza na Mama Dangote, na ni kweli kimeshatokea. Sasa kuna tukio moja la ajabu pia limetokea, Zari ka comment. Nilikuletea ile story nyingine kuhusiana na Zari kucomment kwenye page ya Mama Dangote na kumwambia kwamba yeye, jamani, usiwaposti sana tutarogwa, yani usiwaposti sana watoto wake kwa sababu wanaweza wakarogwa wakapigiwa matunguli na vitu vingine kama hivyo. Sasa issue mpya ni kwamba Zari anazidi kucomment na amecomment tena kwenye posti za Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote. Sasa ukijua ni kitu gani ambacho kinaendelea ama amecomment nini na waja wamezungumza nini kuhusiana na hizo comments za Zari zinazozidi kuendelea katika posti za wakwe hawa. Mimi nasema ni wakwe ma ex kwa sababu sasa hivi Zari hayuko na mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho unahitaji kukizungumza. Right now nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele pia utaibofya. Moja kwa moja kwenye posti ya Uncle Shamte ya siku zilizopita ama siku za hivi karibuni, aliposti picha nyingi za Tiffah na Nillan, lakini mojawapo alizo miongoni mwa picha ambazo aliziposti Uncle Shamte ni ya Tiffah pamoja na Nillan wakiwa kwenye picha ya pamoja ambapo Tiffah alikuwa ameshika kidude chake cha birthday na kofia yake ya birthday. Then Uncle Shamte akaandika mmependeza sana, akamtagi Prince Nillan, akamtagi na Princess Tiffah. Watoto wa Boss Lady Zari the Boss Lady, mama yenu anawapatia kodi za kuvaa. Akaweka kiemoji cha fire. Yani ni kwamba anawakubali hawa watoto wanapendeza, akawatagi pale watoto wa Boss Lady, lakini akasema kwamba mama yenu Zari anawapatia vizuri kwenye kodi za kuvaa. Kama unavyojua, miongoni mwa mambo ambayo Zari alikuwa anachambwa sana zamani ni kuhusiana na watoto walikuwa wavalishi vizuri, lakini siku hizi unaona hata Nillan amewania tuzo juzi kati ama ameshinda tuzo katika ile miongoni mwa watoto ambao wanatupia, yani wanavaa vizuri. Anyway, kupitia comment watu wengi sana wamecomment, lakini nikaona comment pale za Zari the Boss Lady, akaandika comment ya kwanza akaandika tumewamisi sana vile tulikuwa tumepanga, inshallah next time. Yani kwa maana ya kwamba anamwambia Uncle Shamte, mimi na watoto wangu Tiffah pamoja na Nillan tumewamisi sana.
Ni vile tulikuwa tumepanga kwamba yani isingekuwa corona huenda wangekuwa wamekuja huku kwa namna moja ama nyingine, lakini anasema anyway, yote ni heri na yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hivyo next time ama wakati ujao linaweza likafanikiwa. Kwa hiyo tutarajie kwamba Zari na watoto wake wanaweza wakatua TZ muda wowote ule pale watakapomaliza lockdown, kwa sababu tunajua kwamba katika nchi yao bado hawajaruhusiwa mambo mengi kufanya kama huku Tanzania, bado hawako na uhuru. Lakini comment nyingine akasema picture kila kona mpaka shule class of 2020. Yani Zari akasema kwamba mapicha ya hawa watoto yamezagaa kila kona mpaka shuleni kwao, na hisi ndo alikuwa amemaanisha kitu hiko. Sasa issue kubwa ni kwamba watu wanajiuliza ni kwa nini Zari nowadays amekuwa na uhuru sana wa kucomment katika peji hizi, maana tuliona kaanza kwa Mama Dangote, hatujakaa sawa, amekuja kucomment katika peji ya za Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote, unaona. Lakini vile vile huenda atacomment hadi kwenye peji za mawifi zake hao wakina Esma, wakina Queen Darling, unajua mashemeji zake wakina Romi, wakina Juma Lokole na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tutarajie mengi. Sasa mimi kitu ambacho najiuliza, kwa kuwa Diamond Platnumz ametangaza panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia, anaweza kafunga ndoa hata kabla ya Idi ya mwaka ujao. Sasa huu ukaribu wa Zari katika hii familia, na kama unajua Zari ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanapendwa sana katika hii familia, hasa na Mama Dangote. Najiuliza kwamba huenda hili ndio jiko ambalo litavutwa, sema tu sasa hivi wanavunga hawataki kutuambia ule ukweli, ila mwisho wa siku picha tutaliona tu, kwa sababu si hali ya kawaida. Unajua kipindi kile mawasiliano yalivyoanza kwa Diamond Platnumz na Zari, watu walikuwa wanaona mapicha picha kwenye comment ya kwenye posti ama kwenye peji za Diamond Platnumz, picha za watoto wake. Hatujakaa sawa, kuna one day akamposti Zari, unaona watu wakawa wanasema oho, huku Diamond amemaliza, ngoja tusubiri kwenye page ya Mama Dangote, je anaweza akamposti Zari, anaweza kaongea na Zari, unaona eh? Lakini hatujakaa sawa ni hivyo tena. Juzi kati Mama Dangote ameonekana anaongea na Zari kupitia video call. Hatujakaa sawa, Zari akacomment kwenye peji ya Mama Dangote. I say mimi sielewi. Alafu wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kuwafagilia hawa watoto kuliko watu wengine. Nilikusogezea habari ya Uncle Shamte kumjibu shabiki kwamba damu za Diamond unazijua wewe au unataka niseme hapa watu wazimie. Kwa hiyo huenda kuna ukweli mkubwa sana uliojificha ama kuna siri kubwa sana iliyojificha kati ya watoto wanne tunaowafahamu wa Diamond Platnumz. Huenda kuna wengine sio wake halali, huenda kuna wengine ni wake halali. Kwa hiyo tusubiri, ni mengi ambayo yatatokea, lakini kubwa zaidi ambalo nilihitaji ulifahamu na tujadiliane hapa kwenye upande wa comment. Ushushe comment yako ama maoni yako ama mtazamo wako. Je, unahisi ni kwa nini Zari nowadays amekuwa huru sana katika kufanya chochote kile anachokitaka kwenye familia hii ya Diamond Platnumz? Ni kitu ambacho hakikuwako hapo awali. Ni sawa mawasiliano yapo, lakini hii connection kwa kuwa hauna ule uhusiano wowote kati ya hawa watu, basi mawasiliano yangekuwa zaidi kuhusiana na watoto tu, sio na wewe kucomment mambo mengine, sio na wewe kuwa karibu zaidi na hawa, unajua eh? Yaani kuna vile vitu vya kujitenga zaidi kama Hamisa Mobetto anavyofanya, lakini kama Tanasha, japokuwa mabifu kila mmoja ametoka kwa Diamond na lake kosa, sio kwamba makosa yanafanana au sababu zinafanana. Kwa hatuwezi jua labda makosa wengine huko yana uzito wa hali ya juu kiasi cha kwamba hawezi kufanya chochote kwenye peji za familia hii ya Diamond, ila Zari makosa yake yalikuwa ni madogo madogo. Hivyo tusubirie tu, huenda kuna mengi ambayo yanaweza kujidhihirisha hivi karibuni ambayo tulikuwa hatuyajui, tutapata kuyafahamu. Nahitaji maoni yako hapa kwamba wewe unahisi ni kwa nini haya mambo yanatokea sasa hivi ama Zari anafanya vitu hivi nowadays. Well, nakupa muda wa kusikiliza vizuri, lakini na kudrop comment yako kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.